Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu Waislamu na watazamaji wote kwa ujumla, niko hapa kwa ajili ya kualika hadhara ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sisi kama waumini wa msikiti wa Al-Masjidul Fathi iliyopo Manyoni Majengo, tunawakaribisheni kwenye maulidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam itakayofanyika tarehe 17 mwezi wa 10 2025. Kwa hivyo kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 7:30 itakuwa ni khutba ya Aljumua, na baada ya hapo ni swala. Kisha baada ya swala itakuwa ni dua kuombeana Waislamu wote kwa ujumla na kuliombea taifa na kupata sadaka ya chakula kwa watu wote waliohudhuria katika hadhara hiyo tukufu. Na saa 10 alasiri jioni itakuwa ni zafa, kwa maana ya kutembea matembezi ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mitaa ya Majengo na barabara zake zote. Itakuwa jambo hilo ni kubwa katika hali ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saa 3 kamili usiku itakuwa ni hadhara, kilele sasa cha kusikiliza nini kusudio la Waislamu kukaa na kufurahikia uzazi, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tutakuwa na mashehe wengi ambao watatoka maeneo mbalimbali, tutakuwa na madrasa nyingi, tutakuwa na maustadhi wengi, tutakuwa na maimamu wengi, bila kusahau viongozi wa serikali pia watakuwepo. Hadhara itakuwa ni nzuri. Basi tunawakaribisheni nyote. Hilo ndio dili ndugu yangu, nakupa dili. Dili ndio hilo, njoo tukae tuchume thawabu katika kikao cha kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema wenyewe. Wamesemaje? Unajua, wamesema hivi: wama kana farahul mu'mini bimaulidihi sallallahu alayhi wasallama farahan taqusiyan wala ihtifalan jaifa bal inbi'athan ruhiyya. Watakujua maana yake nini? Njoo utakutana na vitu zaidi ya hivyo. Assalamu alaikum.